Huko bwana, nenda nenda.
Unisamehe nakuomba.
Nikusamee kitu gani? Mimi nimekutuma ukabebe ujauzito? Nikusamee kitu gani? We. Sina nafasi ya kukusamehe kwa sababu nimekuhoji masaa 4. Hutaki kusema ukweli.
Sasa mimi nitaenda wapi?
Hebu nenda bwana. Ondoka Aisha. Aisha, ondoka nyumbani kwangu. Sijakufundisha kwenda kurukaruka na wanaume huko na kuja kuletea ujauzito. Kakako tu yuko kaleta mtoto mjukuu ndani, alafu bado unataka kuletea ujinga. Hebu nenda bwana. Nyanyuka, mimi sitaki, sitaki kuona machozi yako. Alafu nikwambie kitu, haya machozi yako hayanisaidii kitu. Hajawahi kunisaidia chochote.
Ninaenda wapi?
Katafute huko kwa kwenda kumtafute mamako. Nenda na usirudi hapa, na ukirudi hapa uje na sababu. Sitaki kufuga mijibu ajibu hapa soko na akili. Nilikuwa nakuona una akili, kumbe akili huna hata moja. Bogus kabisa. Yaani anipotezea muda wangu mimi na hoji na mhoji kitu ambacho ni dakika 0 tu anakijua, anajua mwanzo mwisho aniambia, lakini nataka kuniambia. Alafu anataka kuletea ujinga kwenye nyumba yangu. Aende huko akafie mbele, akalale huko mtaroni, akalale sokoni, akalale wapi atajua mwenyewe. Mjinga kweli.
Mama, kosa si kosa, kurudia kosa ndo kosa. Daisha akakosea hii kosa, kuna kosa dogo tu la kukaa chini na kuongea naye.
Ivan, usinitibue.
Mama unakosea.
Usinitibue kwa sababu na utaamsha ya kwako hapa. Hivi jamani, mnataka kuniua, mnataka nife na pressure, alafu mbaki peke yenu. Wewe juzi tu umeleta kijipaka kiko huko ndani. Alafu huyo haijakaa sawa hata mwezi hujapita huyo mjamzito. Hivi mimi nabebea wapi haya?
Lakini mama, fikiri kabla ya kutenda. Yule si mwanao mama, unamfukuzaje? Anaenda wapi sasa? Anaenda wapi? Eh? Kule anakwenda yule si mtoto wa kike yule, atapata matatizo mengine.
Haijalishi, haijalishi hiyo aibu, nimechoka na aibu.
Mama, fikiria kwanza kabla.
Hivi unafikiri mimi hata majirani zangu watanifikiria vipi? Watanionaje? Kwamba sijui kulea?
Sawa, fikiri kabla kwanza, yaani fikiria kabla hujatenda eh. Sasa Daisha kule anaenda wapi kule? Eh?
Atajua mwenyewe, kwani akili hana? Kwani hiyo mimba kaitoa wapi?
Mama bwana.
Kuna mimba ambayo haina mwenyewe?
Ah.
Nikuulize kitu, kuna mimba. Mbona wewe mwenyewe mtoto umeletewa hapa?
Sawa, vitu vingine mama unafanya so.
Tena mbaya zaidi kitoto kimekuja kimerushwa hapa mlangoni.
Sasa inabidi tufanye biashara hapa, inabidi tufanye biashara moja yenye pesa ndefu, tuanze kuuza nafsi.
Biashara gani?
Unaona kina Jay-Z wameuza nafsi zao, sasa hivi ni matajiri wakubwa duniani.
Vipi kuhusu biashara ya nani? Ya kuuza vidole?
Vidole. Ah, sasa vidole tukiuza tutakuwa wakoma. Hiyo ni mbaya eh.
Yaani hii hapo biashara mimi naona kwamba iko kwenye link. Umeona, kwa sababu kama biashara ya kuuza kiuno naye pia naona kabisa ipo kwenye standard.
Ah, kuuza kiuno mimi sitaki.
Kwa nini hutaki kuuza?
Ah, mwanangu kuuza kiuno unalaaniwa na Mungu na binadamu pia.
Seboa ulaniwe na Mungu na binadamu wote, lakini umepata pesa, pesa ambazo zitakufanya wewe uwe maarufu.
Ha, wewe unataka kuwa maarufu kwa hela za laana.
Kwa mfano Kobelo, tukianza biashara ya kuuza masikio na yonani.
Masikio. Sasa inabidi uanze wewe ndio uuze masikio yako, nione muonekano wako utakuwaje.
Mimi nikiuza masikio yote yanatoka cha. Sasa wakiniite kule boy.
Utasikilizia nini?
Wewe niite tu.
Kurya boy.
Ageuka hivi. Ana visikio vidogo ndio maana akawa nasikilizia kama mtu jana ananiita ama ananiita.
Alafu unasikia? Nimegundua kumbe hata ukiuza masikio utasikilizia pua, kumbe pua na zenyewe zinasikia.
Yaani pua ndio mpango mzima.
Zinasikia harufu.
Unajua? Haya ndio kama majini.
Huyu sio jini.
Nakwambia tuko lipisi kali waga eli.
Hili sio jini, yani ni piskali. Alafu huyu atakuwa amegombana na mweke kwa sababu ya nini? Ya mapenzi. Itakuwa amegombana sababu ya mapenzi. Wasichana wa siku hizi unasikia tu, oh, mume wangu hajui kupeleka moto, sijui moto ndo vipi. Itakuwa ndo hiyo sababu analia hapa.
Kobelo, mimi na mambo kama haya, mimi hapana jamani. Masuala ya kupotea kujikuta tuko baharini sitaki.
Sasa Kurya boy. Unajua Kurya boy? Wewe ulikuwa umesomea upadi, sema bahati mbaya ulimpa sister mimba ukafukuzwa. Sasa wewe bado una chembe chembe ya roho nzuri, inatakiwa umsaidie huyu.
Yaani Samaritan.
Yaani wewe uwe msamaria mwema. Umsikilize ana shida gani? Tumsikilize ana shida gani? Huenda ana shida labda ya mimba, tunampatia mimba. Kwani huwezi kumpa mimba? Labda bwanake ampi mimba.
Dada. Dada. Which can't can happen there? Dada. Kinachokufanya ulie ni kitu gani?
Analilia macho.
Si ndio sasa kinachokufanya ulie ni kitu gani?
Mwaka nifukuza.
Ah!
Mama yako kakufukuza. Kwa hiyo tunataka tukuulize tu kwamba amekufukuzia kitu gani? Najua amekufukuzia mikono na amekutolea matusi, ndio? Kitu gani umemfanya mama yako mama? Yaani kina mama nao Kobelo, mimi na kina mama hawa. Bora afukuze mtoto mbaya, hata wachawi watamchukua atakuwa msukule. Sasa pisi kama kali kama hii inachukua kwenda kuwa msukule. Atafanya kazi ya nani? Usiogope, upo na mtu ambaye ni zaidi hata mama yako. Usiogope, sawa? Stand up. Inuka mama. Hem, twende, njoo, njoo mama. Njoo, njoo, njoo mama, njoo. Nielekeze, nielekeze. Eti mama yake na huyu yuko wapi?
Sasa usituelekeze ni huko eh?
Njoo. Elekeze mama yake, mama yake na dada, namuulizia mama yake na huyu dada. Namuulizia mama yake, samahani lakini.
Wewe ni nani? Wewe ni nani kwanza? Wewe ni nani kwanza?
Na mimi ngoja nikuulize kitu. Kwa unavyoniona mimi, juu mpaka chini na suti zangu na cheni zangu mimi, unaweza ukanipa cheo gani?
Hivi wewe unaweza kuja nyumbani kwa watu unaanza kuuliza maswali ya kijingajinga ya hovyo hovyo tu? Unamuuliza nani hiyo swali?
Huu ndio mama yako aliyokufukuza?
Ah, ndo maana kumbe huyu mama juu uchungu wa mtoto, ndo maana kamfukuza mtoto na mtoto.
Mama, mbona hata ufanani na roho mbaya?
Kwa hiyo Aisha ndo amekuja amewatafuta nyinyi mje muongee ujinga ujinga hapa.
Mama, sisi sio wauni. Sisi ni kama vile kama vile wizara ya jamii.
Wizara
Tumemkuta Aisha yuko njiani analia, machozi yanamtoka. Baadaye aende chini anakuja juu. Huyu hapa.
Sasa huyo panyarodi wa kike unayemuona ndo mimi hapa na ndo mamake na Aisha na ndo nilombeba Aisha miezi 9 tumboni na nimemfukuza kwa sababu zangu ninazozijua wewe. Kama amekuambia tofauti, ondoka naye muende. Kumbe kuzunguka kote unazunguka mwanangu mbuyu, umezunguka mbuyu mbuyu mbuyu. Alokupa ujauzito ndo huyo hapo.
Kweli mama, mimi kwa akili zangu jinsi unavyoniona, mimi naweza nikatembea na Aisha. Angalia tu akili zangu afu uangalie. Mimi naweza nikampa mimba Aisha?
Kwani una kasoro gani?
Ah, kwanza huyu hapa rafiki yangu huyu hapa hawezi kubebesha mimba. Tuenda kwa mganga kutafuta utajiri wakatoa kizazi cha kuzaa. Sasa huwezi kubebesha mimba kishatolewa kizazi.
Wewe, nyie.
Mama, tushajua kwa mwenye mzigo ndo yule na yule ndo mwenye mali na yule ndo alompa mimba Aisha. Ngoja nimpe nguo mbili waende wakaanze maisha.
Hilo ndo lilobakia.
Au shika shika shika. Hizo. Wewe ndo mtumio. Nguo hizo mbili mtenda kuwasaidia huko mbele.
Sasa vyombo hana nyumbani kwake huyu.
Alafu sikiliza. Licha nimekupa hizo nguo, kuna haya hapo nakupa option mbili uchague. Kwenda jela miaka 30 au kuja kukava nafasi ya Aisha umndani.
Ndio.
Umndani kuna mtoto mdogo. Sawa, unanisikia vizuri?
Ndio. Mimi nakusikia.
Unanisikia vizuri?
Ndio nakusikia.
Tulia sasa nikupange, sawa?
Sasa dogo.
Mimi si ndo naongea.
Ndio.
Wewe unaongea, mimi naongea. Wewe ndio umempa mimba dada Aisha.
Unaongea wewe. Ndio.
Sasa unatakiwa unisikilize mimi au nipige simu polisi?
Ndio. Hapana, nakusikiliza.
Sasa unanisikiliza eh? Umndani kuna mtoto mdogo anatakiwa ahudumiwe.
Ndio.
Alikuwa anamwambia dada Aisha. Kule nyuma kuna mabanda kule ya ng'ombe.
Ndio.
Yule mfanyakazi kwa anafanya fanya usafi ameondoka, inabidi uende uka.
Ndio. Nikakave.
Ehe. Mazingira ya maua maua au vipi mama?
Awaweke maji, kuna mbwa kuogesha huko akawaogeshe.
Kila kitu ndio kufanya?
Ili ujenge uanzishe familia yako ukiwepo hapo.
Tumeelewana?
Ndio.
Tumeelewana?
Ndio.
Tunaanza sasa hivi. Mawili sasa. Chagua kukava nafasi ya ndani au kwenda jela. Umekubali unaenda jela?
Bora niende jela.